Kwa hiyo hii ni biashara ya kupambana mwenyewe. Hakuna kuwekeana garanti wala kushikiana shilingi. Kila mmoja anapaswa kujitetea kivyake vyake. Sema amen. Mtenda Mungu dhambi hata kwa bahati mbaya. Naomba usisahau hilo. Alikuwa na dhamira ya dhati. Mimi niwape siri, sisi kama wanadamu, hata wewe umeokoka kiasi gani, kuna ubinadamu bado. Kuna kasoro zinaweza kaja kwa sababu bado uko duniani na bado maudhi yapo, changamoto zipo, watu wapo, majaribu yapo. Lakini lazima kwanza itokee ndani ya kwamba sitapanga, sitakusudia, sitafanya kwa hiari maamuzi ya kumuumiza Mungu. Hiyo lazima iwe kiwango chako. Ikitokea umekosea, Mungu anajua kwa maamuzi alionayo, sio kwamba ndo alipanga, sio ndivyo, sio kwamba ndo kawaida yake. Yaani Mungu mwenyewe anaweza akakuwekea guarantee. Lakini sasa tulivyo ni tofauti. Yaani mtu anakaa kana kwamba kuanguka, kukosea, kutenda dhambi ni kitu ambacho ni kawaida. Yaani ndo kama kawaida, alafu kutokosea ni kama ndo muujiza. Kitu ambacho sio chenyewe sasa. Yaani inapaswa ifike mahali kutomkosea Mungu ndo kawaida, na kukosea inabidi tushangae, nimekoseaje? Nimemtendaje Mungu dhambi mtu niliye na Roho Mtakatifu? Nimemkoseaje Mungu mtu nayejua neno, mtu ambaye Mungu amenipa neema ya kumjua mapema? Yaani kukosea ndo inapaswa iwe muujiza, ila kupatia ni kawaida. Sema amen.